Bwana Yesu asifiwe. Lakini jamani, mngejua. Okay, nilipenda niwapatie wale ambao wanapenda wabakie na ile maarchive, ile ma enregistrement ya matelefone. Tunapenda tupandishe vitu level, sawa? Basi tuone tuko ba kawaida tu, tuko na Mungu mzima hapa. Sasa wakati tunapenda tukamatiwe, sasa wewe na wewe unaiana hapa avita. Ah, unaelewa? Kwa hiyo wale ambao watakuwa wanashika picha kwa simu wasipite sana huku. Haleluya. Na wa kwanza jamani. Okay. God Voice Kiliba, podium. God Voice Kiliba, Kiliba. Jamani, wapi vigelegele?
Mbele ya Mungu. Na kama unampenda Yesu, shangilia, shangilia tena. Haleluya. Maisha haya ni mapito tu, hali ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu uko karibu nami, Mwokozi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Ya Lake Tanganyika kuko wale wanachezaka hivi.
Yes.
Yaani ukiwaletea vya hivi wao watakuonesha hivi. Sasa mnawakumbuka? Yaani kuna watu ambao waliumbiwa kujikuta juu ya wema wa Mungu wanakosa nini watafanya. Kwa hiyo wanabaki wanafanyia Yesu tu hivi. Sasa kuna wale wengine wanafanyaga hivi. Yaani kama kuna wale ambao ni majitu wanaruka zaidi ya wenzio. Sasa kama uko humu, jikute unafunguliwa juu ya Mungu ya mahali. Makofi, makofi. Makofi, makofi. Asante sana. Fahamisha tu, hili ni kundi la God Voice. Huyu dada mwenye anaimba ndo mwenye Papa Boaz ni makamu wa huyo dada, yani Uvira wapo Uvira na Makobola, na kama tuko hapa ni juu ya kutaka kuingia kumoyo ya mtumishi wa Mungu Papa Israel, ili nafasi hii na sisi tupate neema ya kuwa tunafanya kama mvua zetu hapa. Sijui kabla hatujaomba baraza kanisa, je, mmekubalia? Asante sana Papa Boaz. Siku mnakwaza Papa Israeli, mimi nabatenga mwe wote. Mimi ndo kordo wapo na papa akifanya blague ananiambia mimi namtenga. Hey, namtenga, takutenga papa. Okay. Asante sana. Tunataka kusikia kohali yetu ingine hapa. Ni kohale centrali ya hapa kwetu nyumbani. Je, wapo? Ndo nyinyi? Wanaona jinsi mama aliniambia tupo. Yaani mama ana ujasiri kweli. Niliona mzee alikuwa baba. Wewe ndio nilikuwa naangalia unashanjea ye. Kumbe mko. Nilikuwa naangalia baba anashanjea ye. Mbona mimi nakuona na watu wanafanana fanana? Ya. Fanya hivi, mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mikono miwili, mikono miwili. Mikono miwili s'il vous plaît. Na korale yetu ya hapa inapanda. Korale yetu central. Mikono miwili kama uko hapo na wengine. Korale central, korale central. Yesu utabakia, utabakia, utabakia. Jioni ya leo utabeli, utabakia. Umepata, umepata, na. Yesu, haleluya. Haleluya. Asema haleluya. Haleluya. Umepata, Hii ndio korale centrale yetu ya hapa. Wanapenda. Nilikuwa naongea hivi. Tujaribu kusapoti kazi ya nyumbani. Asante sana. Ubarikiwe kwa maana unanielewa. Tusibariki wa nje na wakwetu wangali wanataka kuingia kilindini. Ona hii huduma hii na viwango ambavyo vina mateso, kuna kuzala.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuko watu biko mkutano lakini wameachika. Dunia iliwatupa. Lakini nakutangazia kama hata kama watu waliukatala, lakini Yesu atakupokea leo. Ndio maana tutaimba nyimbo kidogo kisha baadaye tunaendelea. Yesu ametutosha mbali. Labda tate yako alikuwa Kakamituga, Bugega, Ngweshe, na wewe ungezaliwa kule kama upendezi gisi uko leo. Lakini Yesu akatulogota kwa tulikuwaka, akatuleta kwake. Ndio maana tena leo tunangaa sana juu ya Yesu Kristo. Chapa tena makofi makubwa juu ya Yesu. Haleluya. Merci Jésus. Hii nyimbo iko naimba, tumetoka mbali nawe Yesu. Tafadhali watu wasikie kwanza nyimbo. Sidhani leo utaniacha, milima na mabonde tumepita, Umenishika kwa mkono wako kati raha na kati huzuni, hukuniacha rafiki mwema. Yes, wakati mimi singetamanika, ulikuwa yote kwangu, e Bwana. Tunaweza imba tumetoka mbali na Yesu.
Tumetoka mbali nawe Yesu, sidhani leo utaniacha.
Milima,
Milima na mabonde tumepita, umenishika kwa mkono wako.
Tumetoka mbali na Baba,
Tumetoka mbali nawe Yesu,
yes.
Sidhani leo utaniacha.
Milima,
Milima na mabonde Ukanitayarisha nasubiri, kanivika,
Kaniambia
kaniambia nisiwe haraka nisubiri, wako utatimia hakika.
haraka, muda wako Tisini
Tengeneza
tayarisha,
ukanitayarisha nasubiri, kanivika,
kaniambia
kaniambia nisiwe haraka nisubiri,
subiri muda wako.
wako utatimia hakika.
Tengeneza,
Tengeneza ukanitayarisha
tayarisha, subiri.
kanivika, kaniambia nisiwe haraka nisubiri,
Muda wako.
wako utatimia hakika.
Sitakuacha. My God.
Mimi na wewe ni wangu,
Wako na ndani yako
ndani yako
nitadumu Jehova, nitadumu Yesu.
nitadumu, sitaki mwingine,
Sitakuacha Baba,
sitakuacha,
nakataa kukuacha wewe.
Mimi
Niende tena kwa nani Baba?
na wewe ni wangu,
Oh, na ndani yako,
ndani yako
Yesu wangu, nitadumu Baba, nitadumu Yesu.
nitadumu, sitaki mwingine.
Yesu,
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 sikuachi tena.
Yesu, rafiki mwema.
Wewe rafiki yangu,
Yesu, Yesu,
Yesu wangu,
Yesu, rafiki mwema.
ni wewe pekee waniganga moyo, ni wewe Yesu, oh, ni wewe pekee waniganga moyo, ni wewe Yesu rafiki mwema. Wakati nilionewa na marafiki, wakati niliachika na wandugu, wakati nilionelewa ukanikumbatia Baba. Ni wewe pekee waniganga moyo, ni wewe Yesu rafiki mwema. Oh, ni wewe Baba,
Ni wewe pekee waniganga moyo, ni wewe Yesu, rafiki mwema.
ni wewe Baba. Yes, Lord.
Ni wewe pekee waniganga moyo, ni wewe Yesu, rafiki mwema.
Sitakuacha Baba,
Sitakuacha,
mimi ni wako Yesu, mimi ni wako Yesu.
mimi wako na wewe ni wangu,
Na ndani yako
ndani yako
nitadumu Baba yangu.
nitadumu, sitaki mwingine.
Merci Jésus. Hallelujah. Merci Yesu. Sitaki mwingine tena. J'aime bien.
Yesu nitaniache
Kitabu
kitabu kikombe damu kiao.
Mwende miziki. Eske hawa tukiwapeleka Dar es Salaam hawajaonekana kama bahati kuliko? Ndio maana mimi niliwaambia hivi, wache kusapoti kwa étranger, tusapoti baafa. Oh, ona. Sikia, usishangale yeye anatembeza gari, unafikiri kama kisi ulimsaidia muhindi ndio ilisaidia yake ile muhindi yako auze gari. Ni neema kitu kiko mweye. Haleluya. Sasa mzee, mimi nilikuwa na promettre batoto ndo nikie nabo fanya nabo hapa kolabo. Sasa mweye bo batoto wangali na ile 100% juu ni batoto. Lakini mweye juu mnanipangia mweye. Haleluya. Niko na lancement officiel ya groupe yetu ya God Voice Kiliba, Makobola na Uvira. Tefanya mu kanisa la JAT kwa apôtre ya Saka. Ntatuma ombi ya msamaha kuongea na wachungaji na wazee wa hapa ili korali mwende mtuzindue pamoja ile album. Yaani mnajishana tu bien. Maana hii nyimbo ndo hai baba, mimi niko mbangu bangu mtu wa Manyema kule.
Hii iko na maana moya, Yesu ndio mchungaji wangu, Yesu ni fimbo yangu. Ile Daudi alisema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yaani ngoni yanje, ngoni maana fimbo yangu. Na mwenyewe kuna fimbo, yani ni mchungaji. Asante.
Hey! Makofi kwa Yesu. Asante, asante. Asante, asante. Upumzike kidogo, hii ni onges avant coup. Ambia mwenzako hii ni avant coup.
Akotikala Nzambe naye na etoko te mpo nazonga na ntongo me naye na idée ya permanence Yesu pembeni na yo. Je lèverai ma voix, Seigneur. Je vais lever ma voix pour t'adorer à Seigneur, pour que tu me sois encore reconnaissant. Je lèverai ma voix. Come on, Jésus. My God.
Je relève ma voix pour l'adorer, car il est
My God. Jésus. Ceci, nous t'adorons. Yes. My God. Tu es Saint Jésus. Élevez ta majesté.
Bwana Yesu asifiwe. Tabaki tu hapo hapo metri, sawa? Sasa tunatokaribisha malaika wa mahali kwa kukaribisha mkutano na pia tutaenda mambo mengine. Karibu.
Amen. Yesu leo kweli kabisa. Amen. Amen. Nina furaha kubwa sana sana. Ilikuwa wanabomola kanisa, tukibomola sana. Wale watoto biko nje wafeni. Haleluya. Kule nyuma tusiponde mlango sana, isikose ile mafundisho asubuhi. Tusifurahie mkutano kumbe mlango kwa pata dega. Kumbe ulisimama kukiti ya plastiki kumbe waliazima, si dega hiyo. Haleluya. Acha tunataka karibisha invité d'honneur spécial mwenye alituma mimi na tukue hapa. Hii pumzi tuko nayo ni sababu ya neema yake. Isingelikuwa yeye kama hatuko gisi tuko. Unaweza jivuna juu ya buzuri uko nayo. Baba akikuonesha foto yako ya busiku, unaweza jikatala. Hakuna mwenye analalaka na estetike busiku. Hakuna mwenye anarembuaka mubusingizi. Baba wananguruma, wengine vinywa wazi, wengine macho wazi. Lakini neema ya Baba inatuamsha tena. Simama mahali uko, tukaribisha Yesu Kristo. Shangilia Yesu Kristo. Karibisha Yesu Kristo. Karibisha Yesu Kristo. Karibisha Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Sijauona upendo kama wa Yesu. Sijauona upendo kama Niliona nisitoke hapa na simba kaka nyingi. Amena. Amena. Niliona mwenye onje na mikato. Niko na muda ndaimba kule mbele. Naona kama maono nikitafakari jinsi Mungu alivyonipenda. Hebu sikia zile. Nikumbuke Baba, unapozuru wengine naomba usinipite. Yesu, unapozuru wengine Yesu yupo. Ni kweli Yesu yupo. Ile ni masendeze ndaimba zile zote. Haleluya.
Nilikuwa ninasimuliwa.
Merci. Sasa simama mie. Mwenye hatatosha. Sasa mimi ndaanza. Uko nasikia zile sende zangu. Kisha ndamalizia. Kabla sijachuka kaburi mimi. Wewe ulimwasi Mungu, nipishe nipite, uliwadanganya kabla. Nipite. Haleluya. Merci, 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 merci. Niko nazo za mingi.
Niambia hata na mimi hata kadogo. Lakini mimi nilikuwa na CD za mrefu. Mimi nenda nazikatakata musikie kana mie niko nguvu. Mimi ndaimba après mubili. Niko na machanson. Nilipigia watu mchana hii. Ni bebe, ni bebe. Mlisikia? Asante sana. Tunakaribisha wababa wote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunakaribisha wamama wote katika jina la Yesu Kristo. Tunakaribisha watumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sitachoka kusema nashukuru watu wote wenye walisapoti mkutano ndio ipendeze hivi. Wote wale mwenye alitosha sanfra yake, milfra yake, mchango kidogo, natangaza baraka kwa maisha yake. Sitachoka kusema ile presence yako hapa na wewe ni sadaka kubwa. Mungu akubariki sana.
Amen. Yesu.
Vile vile tunaenda kukaribisha watumishi kutoka hapo Bujumbura, watashimama pepe mkutano katika jina la Yesu.
Hallelujah. Imana ishimwe cyane.
Walisema bezi ratei NGOLU na NGOLU. Amen. Acha tukaribishe ndugu zetu wa Fondation D'Honneur, watenda kushimama pale, tuwapepee katika jina la Yesu. Asante sana. Tunakuwa na ndugu wa Kenge, ni sekretari wa Fondation La Fantaisie, tutaenda kumkaribisha katika jina la Yesu. Ile ni madelegation. Amen. Amen. Tunakuwa naye ni mzee Mwenela hapo, ataenda kusimama katika jina la Yesu. Mko na kata wa? Tunakuwa na mtumishi kutoka kanisa la Salia, ataenda kusimama, tumpokee katika jina. Karibu mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la EEBCO katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kukaribisha kundi la God Voice na watumishi wote watasimama katika jina la Yesu Kristo. Tunakaribisha ziko hapa, wasimame katika jina la Yesu Kristo. Asante. Tunakaribisha kanisa za Katoliki, wataweza simama walio wa Katoliki. Asante sana. Wake wataenda kusimama, tunawakaribisha nao.
Haleluya.
Asante sana. Asante. Tunaenda sasa kukaribisha na shie mtujue, si vile? Haleluya. Haleluya. Tunakaribisha watoto yote ya kanisa la EEBCO washimame na ujasiri nao. Ni mtumishi mdogo sana wa hili kanisa la EEBCO. Anaitwa mtumishi Claude Mkanza Israel. Anahudumia hapa hapa, na maono hii ni Bwana ametupatia sote ili tupeleke gurudumu lake mbele. Na niko natangazia watu yote kama siko célibataire, niko marié. Amen. Amen. Na niko na chérie, la belle chérie. Ataweza kusimama kwenye iko. Na ule kule yeye ndio mama watoto. Mwe mnaanza piga vya mariage. Kuchunga kwa niseme. Nakupa invitation yako wazi. Kwa hii 2023 mtumishi kuna vala pete.
Hallelujah.
Benye bataenda Uvira, benye bataenda Bujumbura, unaenda na invitation verbale.
Hallelujah.
Muyue kama sasa utaona verbal, usingoe tena kushita. Sitatia condition ase hauna 10,000 hautatosha. Na 100 francs.
Amen.
Haleluya.
Aseme watimi ile hautakula. Haleluya. Ile ni ya wapagani, ya Wakristu hakuna limite na watoto. Ile haitakuwa soirée, itakuwa concert ya soirée. Merci. Ile usione ya mza, watu watapigaka kusakata sana. Na ni mwa hii mwaka sitasema date, usiibe nyota yako.
Yesu.
Haleluya. Wewe chunga tu faire part ya mariage. Mungu akubariki sana na Mungu akuwezeshe. Na Mungu akubariki. Amena.
Yesu asifiwe. Wakati tunataka kumchezea Yesu kwa dakika chache ili tusikie kile ambacho kilichokuwa makusudi ya siku ya leo. Haleluya. Okay, merci. Simama kwa miguu yako miwili. Tunataka kuchezea Yesu, tumtukuze Yesu, mfalme wa wafalme. Simama, simama.
Haleluya. Yesu. Haleluya. Yesu.
Kama Mungu wako mahali ulipo, mwinue yeye ambaye anayetosha.
Wakati Tout-Puissant, tu mérites louange et l'adoration.
Asante Yesu.
Tout le présence ça manifeste de ce jour d'aujourd'hui, l'Éternel. Nous te rappelons encore aujourd'hui, le Dieu de Tout-Puissant, le Dieu des miracles, le Dieu de Tout-Puissant, le Dieu qui mérite louange, adoration t'appartient à toi. Notre présence, Seigneur, de ce jour d'aujourd'hui. Ah, Éternel Tout-Puissant,
Haleluya, Jehova Shilo, unastahili sifa na maabudu Bwana. Vyote ni vyako kwa jioni ya leo. Asante kwa sababu uko Mungu. Acha nikurudishie sifa na shukrani kwa jioni ya leo. Ninaamini kwako kuna utukufu, baraka na enzi ni zako Bwana wa majeshi. Haleluya Bwana. Wakati ulikaa kule mbingu, katika mbingu Baba kuna watu 24 kila asubuhi, mchana, jioni wakikurudishia sifa na shukrani kwa sababu unaweza.
Tunakurudishia utukufu na heshima Bwana. Baba,
Na sisi tuko jioni ya leo Bwana tukisema wastahili, wastahili Bwana, wastahili Baba.
tuseme nini Baba? Basi ya wengi Kristo
Asante Yesu wangu.
waliondoka dunia hii, bado sisi tukingali Yesu.
Thank you, Hallelujah.
Tunasema asante Mungu, upokee sifa na maabudu yetu, uhimidiwe Yesu. Tunakuonesha Baba mnenaji awa, acha awe spika tu, lakini utie maneno ya uzima. Baba, umtumie kama chombo chako, walio wako wapate uzima. Hakuna aliyekuja kwako Baba akarudia kama jinsi alivyokuja. Neema na utukufu wako ache itawale mahali hapa, ushindi na uponyaji. Acha tuambatane na wazee na 24. Wewe mtakatifu, mtakatifu, wana wanakujidhihirisha mahali hapa Baba. Asante Jehova, sisi twasema asante tu, uendelee kututawala mahali hapa, tukiomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Sote tuseme amen na makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Merci. Kaa chini. Napenda kitu moja nikwambie, linda kimya. Neno la leo, mtumishi wa leo atatumika katika viwango vikubwa vya kiroho. Ni wajibu wako wewe kuacha moyo wako. Yeye ni mtumishi tena nabii wa Mungu. Ni neema wakati ya huduma ya neno la Mungu upate kibali. Napenda tu ambie mwenye uko karibu yako stop. Ile stop iko ya kweli. Lengo la pili, iko ole wa kukamata kamera unasinzia mkanisa. Unabiti ya plastiki iko na problem, ukisegamia unaenda. Kisha neno ya leo haitapata kibali kwako. Simama tumpokee mtumishi wa Mungu.